Na leo ninakwenda kuongelea juu ya namna ya kutambua nabii wa uongo, namna ya kumtambua nabii wa uongo. Na kwa hiyo nitaanza na neno la Mungu kwenye kitabu kile cha Mathayo mlango wa 24, Mathayo mlango wa 24 mstari wa 24 mpaka 25. Biblia inasema, kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, nao watatabiri na watatoa ishara kubwa na maajabu, na wapate kuwapoteza kama yumkini hata walio wateule. Tazama, nimekwisha kuwaonya. Anasema watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa na maajabu, wapate kuwapoteza yumkini hata watu ambao wamemwamini Yesu Kristo. Lakini pia kwenye kitabu cha Mathayo, neno letu lingine la msingi ni Mathayo 7 mstari wa 15 na wa 16. Biblia inasema ya kwamba jihadharini na manabii wa uongo, watu ambao wanawajia wamevaa mavazi na kama mavazi ya kondoo, lakini kwa ndani ni mbwa mwitu wakali. Mtawatambua kwa matunda yao, mtawatambua kwa matunda yao. Mabibi na mabwana, nataka nianze kwa kusema kwamba kusudio langu wakati napoleta somo hili, lengo langu sio kushambulia au kutaja, lakini nataka nikupe msingi wa neno ambao utakusaidia kutambua yupi ni nabii wa uongo. Kwa sababu katika siku zetu tulizonazo imetabiriwa kwamba kutakuwa na manabii wengi wa uongo. Kutakuwa na manabii wengi wa uongo ambao Biblia inasema watatumika kutenda miujiza ya ajabu, ambapo kutokana na miujiza walionayo kuna wengi pia wataiacha njia ya Mungu, sababu watashawishika kutokana na ile miujiza ambayo inatendeka. Kwa lengo langu pia sio kukuwekea hofu, nataka nikuwekee ujasiri ili unapoendelea na imani ujue ni vitu gani vya kuangalia unapotaka kutambua nabii wa kweli au nabii wa uongo. Na kwa nini nasema nikufundishe juu ya namna kutambua? Kwa sababu waraka kwanza wa Yohana ule mlango wa 4 mstari wa kwanza anasema, wapenzi msiamini kila roho, wapenzi msiamini kila roho, bali zijaribuni hizo roho kwamba zimetokana na Mungu, zimetokana na Mungu. Zijaribuni hizo roho mpate kujua kama zimetokana na Mungu, kwa sababu manabii wengi watatokea duniani. Hiyo na waraka kwanza wa Yohana mlango wa 4 ule mstari wa kwanza. Kwa hiyo utaona kwamba ni kibibilia kabisa kuweza kujifunza namna ya kutambua manabii wa uongo. Sasa eneo la kwanza ambalo nataka nidili nalo au nilishughulikie ni eneo la majina manne ya kibibilia ambayo yanamtambulisha nabii. Jina la kwanza nabii, ukisoma kwa kitabu kile cha Kutoka mlango wa 4 mstari wa 15 mpaka mstari wa 16, Kutoka mlango wa 4 mstari wa 15 mpaka 16, utaona Biblia inasema, nawe utasema naye. Hapa alikuwa ni Musa. Anasema nawe utasema naye na kuyatia maneno kinywani mwake, nami nitakuwa pamoja na kinywa chako, nawe utakuwa msemaji, naye atakuwa msemaji wako, yani Haruni, na bali yeye atakuwa mfano wa kinywa chako. Anasema naye atakuwa msemaji kwa watu, hata atakuwa mfano wa kinywa chako, nawe utakuwa mfano wa Mungu Utakuwa mfano wa Mungu kwake. Kwa hiyo utaona ya kwamba tunapozungumza habari ya manabii, jina la kwanza ambalo nabii alipewa alikuwa anaitwa mtu wa Mungu. Nabii alikuwa anaitwa mtu wa Mungu. Utaiona hiyo kwenye Wafalme wa Pili mlango wa 5 mstari wa 8. Kwa Kiebrania anaitwa Isha Elohim. Isha Haelohim. Hiyo kwa Kiebrania. Manake alikuwa anaitwa mtu wa Mungu. Nabii hii mtu wa Mungu maana yake alikuwa ni ana wito mtakatifu. Mtu wa Mungu, kwa nini aliitwa mtu wa Mungu? Kwa sababu alikuwa ana wito mtakatifu, lakini pia alikuwa ana tabia inayokubalika, na pia alikuwa ana wito unaokubalika. Alikuwa nabii, alikuwa ni wito mtakatifu au holy calling, lakini mwenye tabia iliyokubalika na huduma ya kipekee, divine calling au divine ministry. Ndio maana ya nabii alikuwa anaitwa mtu wa Mungu. Maana yake alikuwa na holy calling au mwito mtakatifu, huduma inayokubalika na huduma ya kipekee, na pia na tabia inayokubalika. Lakini jina la pili, nabii alikuwa anaitwa mtumishi wa Mungu. Alikuwa anaitwa, utaiona hiyo Yeremia mlango wa 7 mstari wa 25, kwa Kiebrania Ebed. Kwa maana alikuwa anaitwa mtumishi wa Mungu. Alikuwa anaitwa mtumishi wa Mungu. Jina linalosisitiza ukaribu na uhusiano mtakatifu. Alikuwa na uhusiano mtakatifu na Mungu. Hakukuwa na namna ambavyo angeweza kuitwa nabii kama hana uhusiano mtakatifu na Mungu. Ndio maana alikuwa anaitwa mtumishi wa Mungu. Lakini pia alikuwa na jina la tatu ambacho utaona alikuwa anaitwa mjumbe wa Mungu. Mjumbe wa Mungu. Utaiona hiyo kwenye Isaya 44 mstari wa 26. Mjumbe wa Mungu, Isaya 44 mstari wa 26. Na kwenye Kiebrania ambayo inaitwa Malaka, ni neno lenye maana kwamba ni sawa na malaika, likimaanisha mjumbe, messenger. Kwa alikuwa anaitwa mjumbe wa Mungu kwa maana ya kwamba ni malaika. Kwa hiyo kama vile malaika walivyokuwa wanatumwa kwa kazi ya kuleta ujumbe maalum au kupeleka ujumbe wa Mungu kwa mtu fulani, basi na nabii naye alikuwa kwenye hicho kiwango. Na mwisho alikuwa anaitwa muonaji. Alikuwa anaitwa muonaji. Kwa Kiebrania utaona alikuwa anaitwa Horeb au nabii, kwa maana ya kwamba alikuwa ana uwezo wa kuonyeshwa. Utaiona hiyo kwenye Mambo ya Nyakati wa Kwanza, Mambo ya Nyakati wa Kwanza mlango wa 29 mstari wa 29 mpaka 30. Kwa mfano Samuel alikuwa anaitwa muonaji. Kwa hiyo jina hili lilikuwa linaonyesha kwamba nabii alikuwa anaona, na alikuwa anaona. Unapaswa kujua kwamba nabii ana njia ambazo anazitumia au Mungu anazitumia njia fulani kuzungumza na nabii. Hizi njia anazotumia Mungu anazozitumia kuzungumza na nabii, zingine ni ndoto na maono. Na kule kwenye ndoto na kwenye maono anakuwa Mungu anatumia sauti yake. Aidha anaweza kumtuma malaika au akatuma mtu akaonekana kwenye maono au kwenye ndoto, au akamwonyesha picha kama sinema. Kwa hiyo hizi njia nabii alikuwa anaziona. Kwa hiyo akishapata ule ujumbe ndio anauleta kwa watu. Kwa hiyo hilo niliona ni jambo la kwanza tujue. Lakini jambo la pili ambalo ninataka kukuambia kabla sijakuletea ile namna kumpima nabii, jambo la pili ni kwamba nabii alikuwa ajiiti. Nabii alikuwa anaitwa na Mungu. Tunasoma habari za Amazia. Tunasoma habari za Amazia kwenye Biblia. Ukisoma habari za Amazia, alikuwa ni askofu kwenye Amos mlango wa 7 mstari wa 10 mpaka ule wa 17. Utaona ya kwamba Amazia kama askofu na kuhani wa Babel, kuhani wa Betheli, aliwahi kuzungumza na nabii. Huyu nabii alikuwa anaitwa Amos. Akamwambia, wewe Amos, usitabiri huku Betheli. Wewe Amos, usitabiri huku Betheli, nenda akatabiri kule Yuda. Amos akamwambia, mimi sio kwamba nilijiita, mimi niliitwa na Mungu. Mungu akaniagiza kuja kutabiri. Mimi nilikuwa mchunga ng'ombe, akamwambia mimi nilikuwa mchungaji, lakini Mungu akaniita, akanitoa katika huo uchungaji, akanipa huduma ya kinabii. Sasa lazima ufahamu ya kwamba nabii Amos hakuitwa na mwanadamu, aliitwa na Mungu. Na Amazia kama askofu wa Betheli au kuhani mkuu akamfukuza, akawa anamwambia wewe Amos, nenda katabiri Yuda, sio Betheli. Na matokeo yake yule Amazia alikufa. Mabibi na mabwana, tunapoanza kuzungumza kuhusu manabii wa kweli na manabii wa uongo, lazima uwe mwangalifu, kwa sababu kama kweli ni nabii wa kweli na ametumwa kwa ajili yetu au kwa ajili yako, alafu wewe ukasimama kupingana naye, kuna madhara mengi yanaweza kutokea kwenye maisha yako. Kwa hiyo lazima ufahamu kwamba huu wito sio tunajiita. Na hii ni pamoja na zile huduma zingine, mchungaji kama mimi, kama mchungaji Jesse, na pia watu wengine wote hao wanaoitwa, kama kweli ameitwa, uwe na uhakika kuna namna Mungu yuko anakuwa upande wake. Jambo la tatu ambalo nataka nilizungumze ni juu ya tofauti ya nabii wa kweli na nabii wa uongo. Na unabii. Nabii au huduma ya kinabii na unabii. Kwa sababu vitu hivi vinachanganya sana watu. Nabii ni ofisi. Ukisoma Korinto kwanza mlango wa 12 mstari wa 4 anasema pana tofauti za karama, bali Roho ni yeye yule. Tena pana tofauti za huduma, na Bwana ni yeye yule. Alafu anasema pale kwenye mstari wa 10, na mwingine akapewa unabii. Alafu mstari wa 28, na Mungu ameweka wengine katika kanisa. Alafu anataja mitume, alafu na wapili manabii. Ni andiko hilo hilo linataja nabii na linataja unabii. Kwa hiyo utaona ya kwamba kuna tofauti kati ya nabii na unabii. Unabii ni karama ambayo karama ni kitendea kazi. Karama ziko karama kubwa 9, na hivi ni vitendea kazi ambavyo Mungu anavileta kwa mtumishi wa Mungu ili aweze kumsaidia kupeleka ujumbe kwa urahisi, ule ujumbe ambao anakuwa amempa. Kwa hiyo ni vitendea kazi ambavyo ni karama zinazokuwa anakuwa ametupa Roho Mtakatifu. Lakini nabii kama ile ni ofisi, nabii ni ofisi. Ni ofisi kwa mujibu pia wa Efeso ule mlango wa 4, utaona kitabu kile cha Efeso mlango wa 4 mstari wa 11, utaona kwamba nabii aliitwa kwenye kitabu cha Efeso. Utaona kwamba sio tu kwamba ni nani, Biblia inatuambia kwenye Efeso 4 mstari wa 11, naye alitoa wengine kuwa mitume, na wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji na walimu. Kwa utaona ya kwamba manabii wametajwa kama ofisi. Mchungaji ni ofisi, mwinjilisti ni ofisi, mtume ni ofisi, na mwalimu ni ofisi. Sasa nabii anaitwa na Mungu, anapewa ofisi ya kinabii. Sasa tofauti ya nabii na mtoa unabii, nimesema pale kwamba nabii ni ofisi, unabii ni karama. Sio kila mtu mwenye karama ya unabii ni nabii, lakini kila nabii huwa anatoa unabii. Kila nabii ana karama ya unabii.
Lakini sio kila mwenye karama ya unabii ni nabii. Kwa hiyo lazima hapo uwe mwangalifu. Unaweza kuna watu ambao wanazo karama ambazo zina nguvu ya kutoa ujumbe kwa watu wanaowasikiliza. Kwa mfano, kuna watu ambao wana karama inaitwa karama ya neno la maarifa, na karama ya unabii, na karama ya tafsiri za lugha na aina za lugha. Hizi karama nne zina nguvu ya kutoa ujumbe kwa watu wanaokusikiliza. Karama ya unabii, karama ya neno la maarifa, karama ya aina za lugha na karama ya tafsiri za lugha. Hizi zinatoa ujumbe kwa watu wanaokusikiliza. Sasa unaweza kuwa umepata unabii kwa ajili ya mtu ameingia kanisani, na baada ya kuingia kanisani akakutana na ujumbe wako. Ulikuwa unanena kwa lugha, kwa sababu mtu anayekuwa anatoa unabii anatoa sauti tofauti na wale wengine ambao wananena kwa lugha. Alafu ghafla wakati ananena, kuna mwingine labda umeingia kwenye hilo kanisa ukakuta anaongea lugha ya kwenu, na una uhakika kabisa yule dada au yule mama au yule kijana ajui lugha yenu, lakini anaongea kabisa kwa sauti ya juu tena kwa lugha yenu, alafu anakutaja na jina. Sasa pale inamaanisha kwamba yule ni karama unabii kwa kazini. Sasa akifanya hivyo mara mbili tatu, usiwahi kujaribia kumuita ni nabii, kwa sababu pale anapokuwa anakuwa anatembea kwenye karama ya unabii. Ni kama mtu wa neno la maarifa. Binafsi nina karama hiyo ya neno la maarifa. Kwa hiyo ninaweza kuwa nahubiri nikakuangalia nikaona picha ya kuhusu shida yako, kwa hiyo nikakuita pale mbele au nikasema na wewe, na hiyo hali ikatokea. Sasa nikifanya hivyo mara mbili tatu au saba au mara 10, upasi kuniita nabii eti kwa sababu nimesema na wewe kitu cha kweli, kwa sababu hiyo ni karama ya neno la maarifa. Vivyo hivyo hata karama ya kutafsiri lugha ambayo inatafsiri lugha ya yule anayetoa unabii, na pia ile karama ya aina za lugha ambapo anaweza kuwa ameenda mahali wale watu hawajui, hajui hiyo lugha ya hao watu, lakini katika fungua kinywa chake akaanza kusema ile lugha ya wale watu, kwa akawakilisha ule ujumbe ambao unakuwa umekusudiwa. Kwa hiyo sasa nabii anaitwa na Mungu kama tulivyoona kule nyuma. Kwa hiyo unless Mungu amesema na wewe kwamba wewe una huduma ya nabii, hupaswi kujiita nabii, hata kama unatembea na zile karama, kwa sababu hizo karama, mimi natembea karama ya neno la maarifa, na hiyo karama sio kwamba mimi imengeuza kuwa nabii. Kwa lazima ufahamu hiyo. Na kwa mfano kuna mhubiri mmoja alikuwa anaitwa, ni mhubiri anaitwa Jerry Savelle. Jerry Savelle, wanaomjua Jerry Savelle akiwa na miaka 11 ni Mmarekani. Alikuwa anaangalia mkanda wa video au kipindi cha Oral Roberts. Oral Roberts alikuwa muinjilisti wa kimataifa. Alikuwa anamwangalia kwenye TV. Akasikia sauti inamwambia, na wewe pia utakuja kuwa kama huyu mhubiri. Akasikia sauti kabisa inamwambia, alikuwa na miaka 11. Miaka 12 baadaye akaanza huduma kama ile ya Oral Roberts. Lakini sijawahi kuona mahali popote Jerry Savelle akijiita nabii. Kwa hiyo mabibi na mabwana, lazima ujue kwamba lazima ufahamu ya kwamba kuna tofauti kati ya nabii na unabii. Nabii ni ofisi na karama, unabii ni karama. Sasa jambo lingine ambalo nataka nilizungumzie, lazima sasa hapa ndipo ambapo kuna hicho kitovu chetu. Kuna mambo matano ambayo unapaswa mambo matatu unapaswa kuyazingatia ili kujua nabii wa kweli na nabii wa uongo. Kwenye Biblia inasema kama ambavyo nimesema kwenye waraka kwanza wa Yohana mlango wa 4 mstari wa kwanza, wapenzi msiamini kila roho, bali zijaribuni hizo kwa roho kwamba zimetokana na Mungu. Zimetokana na Mungu. Kwa sababu manabii wa uongo wengi watatokea. Manabii wengi wa uongo watatokea. Na Biblia inasema kwenye Wathesalonike wa kwanza mlango wa 5 ule mstari wa 20, mpaka 22 anasema msitweze unabii, manake msipingane na unabii, msicheze au na unabii. Anasema bali jaribuni mambo yote, lishikeni lililo jema, jitengeni na ubaya wa kila namna. Kwa hiyo tunaruhusiwa kujaribu kujua kama manabii ni wa kweli au ni manabii wa uongo. Kwenye Petro wa kwanza mlango wa kwanza, Petro wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 19 mpaka 21, Biblia inasema mkijua neno hili kwamba hakuna unabii katika maandiko upatao kutafsiriwa kama apendavyo mtu fulani tu, maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu. You see? Bali wanadamu walinena yanotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Kuna iliwahi kutokea wakati mtumishi wa Mungu Paulo na Sila walikuwa wanafanya kazi ya Mungu. Kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 16, maandiko yanatuambia ikafika mahali kukatokea mdada mmoja ambaye aliendelea kutabiri kwamba hawa, ukisoma mstari wa 17 Matendo ya Mitume 16, Matendo ya Mitume mlango wa 16, Matendo ya Mitume mlango wa 16 mstari wa 17, watu hawa, yule dada alikuwa anasema watu hawa ni watumishi wa Mungu aliye juu, wenye kuwatabiria njia ya wokovu. Alikuwa anasema neno la kweli. Ni kweli Paulo na Sila walikuwa watumishi wa Mungu. Na Biblia inasema akafanya hivyo kwa siku nyingi. Siku moja Paulo akasikitika, maanake akakosa amani. Maanake Mungu akasema naye kwa njia ya kipengele cha kukosa amani. Akamkemea yule dada na pepo wa uaguzi akamtoa, akamtoka yule Paulo, yule dada. Na toka wakati huo ndio Paulo na Sila wakaingizwa gerezani. Nachotaka kuambia hapa nini? Huwezi kupima nabii tu kwa kuangalia kipengele kimoja. Huyu alikuwa ni nabii, lakini alikuwa nabii wa uongo. Alikuwa anasema kitu cha kweli, lakini alikuwa nabii wa uongo. Biblia inatuambia kwenye Yeremia 27 mstari wa 15, kwa maana mimi sikuwatuma, asema Bwana, bali walitabiri uongo kwa jina langu, ili nipate kuwatoeni nje, mkaangamie ninyi na manabii hao waliowatabiria. Hawa kwenye Yeremia hiyo 27:15 kulikuwa na manabii waliokuwa wanatabiri, lakini Mungu alikuwa hajawatuma. Walitabiri uongo. Mungu akasema mtapotea pamoja na hao manabii wenu. Mathayo 7:15 anasema jihadharini na manabii wa uongo wanaojia wamevaa mavazi ya kondoo. Kumbe unaweza kuwa na nabii lakini amevaa vazi la kondoo. Na hao manabii wa uongo ni wazuri sana katika ile tunaita pretendence, yani kuhakikisha kwamba huwezi kuwajua kwa kirahisi. Ukiwaangalia kiurahisi huwezi kuwajua. Kwa kitabu cha Kutoka mlango wa 7 mstari wa 10 mpaka wa 11, kitabu cha Kutoka mlango wa 7 mstari wa 10 mpaka 11, Biblia inasema Musa na Haruni wakaingia kwa Farao wakafanya kama Bwana alivyowaambia. Yani waliangusha ile nyoka, ile fimbo yake ikawa nyoka. Ndipo Farao naye akawaita wenye akili na wachawi, na hao waganga wa Misri wakafanya hivyo hivyo kwa uganga wao. Kwa hiyo unaona kuna miujiza mingine inafanywa na nabii wa kweli, lakini the same time inafanyika pia na nabii wa uongo. Kwa hiyo sasa, ili uweze kuwatambua, jambo yako mambo matatu. Jambo la kwanza, chunguza wakati wote maneno wanayosema kama yanakubaliana na neno la Mungu. Chunguza wakati wote ule unabii wao wanaoutoa kama unakubaliana na neno la Mungu. Je, hicho wanachotoa kinakubaliana na neno la Mungu? Hiyo ndio kipimo namba moja. Kwa kitabu cha Kumbukumbu ya Torati mlango wa 13, Kumbukumbu ya Torati mlango wa 13 mstari wa kwanza mpaka wa 5, Biblia inasema kukizuka katikati yako nabii na mwota ndoto akatoa ishara, akatoa ajabu, yanakatenda miujiza ishara, ikatukia hiyo ishara au hiyo ajabu aliyokuambia, akisema tuifate miungu mingine Usioijua tuitumikie hiyo, wewe usiyasikilize maneno ya nabii huyo wala yule muota ndoto, kwa kuwa Bwana Mungu wenu awajaribu apate kujua kwamba mwampenda Bwana Mungu wenu, mcheni na kushika maagizo yake na kusikia sauti yake. You see? Kwa hiyo anasema kuna nabii wa kweli, wa uongo, anatenda mambo ya kweli, anawaambia jamani hiki na hiki, na hizo habari zinatokea. Anasema ikiwa hizo habari zitatokea, ishara zitatokea alizokutabiria, lakini akasema tufuate miungu mingine, basi anasema usimfuate huyo nabii. Kwa jambo la kwanza lazima uchunguze maneno yote kama yanaendana na neno la Mungu. Sasa hapa kuna maswali matano ambayo unapaswa kujiuliza. Kwanza, je, nabii anaamini Mungu gani? Anaamini Mungu gani? Nabii yoyote anayekuelekeza kwa miungu mingine au anayekuelekeza kwake, huyo sio nabii wa kweli. Kwa sababu anapokuelekeza kwamba ifike mahali kwamba umwabudu yeye, huyo sio Mungu, sio nabii wa kweli. Kama ambavyo ilitokea kule Uganda kwa yule nabii wa uongo alikuwa anaitwa Kibwetere. Jambo la pili au swala la pili la kujiuliza, je, nabii anatumia njia gani kutoa unabii wake? Je, anatumia uchawi? Je, anatumia ulozi? Je, anatumia kusoma nyota ambayo tunaita astrology? Je, anatumia kuuliza habari kutoka kwa watu waliokufa ambao tunaita hepatoscopy? Yaani mtu anaenda kwa watu wafu waliokufa, kwa mabibi yake au waliomwezesha kumpa hicho kipawa, kwa sababu kuna kipawa kinaitwa karama ya utambuzi. Yaani ni roho kabisa inayotoka kwa shetani inaitwa utambuzi. Anaweza kuwa hapo kanisani na akakwambia kila kitu cha kwako, lakini kinachotabiri ni utambuzi, ni roho ya utambuzi. Je, anatumia hydromas kwenda kuangalia bao? Je, anatumia nini? Kwa lazima ujue hayo yote yamekatazwa kwa mujibu wa Kumbukumbu ya Torati mlango wa 18 mstari wa 14 na Wafalme wa Pili mlango wa kwanza mstari wa 16. Je, anatumia nini kutoa unabii wake? Kwa hiyo utachunguza, tutaona kama anatumia uchawi, utajua. Jambo la tatu au swala tatu la kujiuliza, je, nabii anahubiri ujumbe wa aina gani? Je, anahubiri ujumbe wa aina moja tu? Kwa sababu kama nabii anahubiri ujumbe wa aina moja, Biblia inasema kwenye Zaburi ya 119 mstari wa 160, jumla ya neno la Mungu ndiyo kweli. Kwa hiyo nabii wa kweli sio kwamba wakati wote atakuwa anatabiri, lakini wakati wote atakuwa anasema neno la Mungu, kwa sababu kuna manabii ambao wamepewa ofisi ya kinabii kama nilivyosema, lakini kuna kila mhubiri anatoa unabii, tunaita fourth teller kwa kitheolojia. Kuna foreteller ambao ni nabii, alafu kuna kila mhubiri ni nabii kwa maana ya fourth teller, analichukua neno la Mungu ambalo amevuviwa alafu analitabiri kama ambavyo tunatabirigi neno la kinabii la mwaka mzima. Kwa hiyo utaona ya kwamba kama anahubiri tu ujumbe mmoja ambao anataka muusikie, hapa lazima kutakuwa na shida. Na tatu au nne, jiulize, je, nabii anakubaliana na imani iliyokubalika na mitume? Kwa sababu kithiolojia kuna kitu huwezi ingiza tena. Kwa mfano ile imani ya mitume, imani ambayo ndio maana kila kanisa lina kipengele kinachozungumzia wanaamini nini. Kwa kama una uwezo waomba katiba zao, alafu peleka kwa watu ambao wanajua, waliosomea theology, wakudadavulie ili ujue kama je hiyo ambacho kimeandikwa pale kama kinakubaliana na imani ya kimitume, kwa maana kithiolojia inaita orthodox. Sababu kama haikubaliani, kwa mfano kuna wengine wanatenda miujiza. Kwa mfano kulikuwa na nabii Mmoja maarufu sana kule Marekani alikuwa anaitwa William Branham. William Branham alikuwa ni mmoja wa manabii wakubwa sana wa Marekani, na alikuwa rafiki wa kina Billy Graham, wa kina Oral Roberts, alikuwa anakutana kina Kenneth Hagin. Lakini ilifika mahali kama nabii akagundua katika ulimwengu wa roho kwamba kuna huduma inaenda kushuka, huduma ya ualimu. Sasa huyu inasemekana na yeye akatamani kufundisha wakati yeye ni nabii. Kwa akaanza sasa kufundisha mapotofu. Ndio akaanza kuchochea. Kulikuwa na kile kikundi cha watu Jesus Only, ni Yesu tu wanaobatiza, wabatiza katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Wanabatiza kwa jina la Yesu tu, wanabatiza kwa jina la Yesu tu. Kwa hiyo utaona ya kwamba akawa anawapotosha watu, akaanza kuwaambia juu ya nabii na akiwaongoza watu kuamini jina la nani, kubatiza watu kwa jina la Yesu tu. Kwa akawapoteza watu wengi. Leo anao watu wengi ambao wanaita jamii ya waaminio. Lakini Kenneth Hagin niliwahi kusoma kwa kitabu chake, akatabiri ndani ya miaka miwili kwamba angefariki. Na ni kweli ile mwaka wa pili ile siku inatimia, kwa yule ndugu alifariki kwa ajali. Kwa sijui kama utamkuta mbinguni, lakini huyu nabii alikuwa nabii wa kweli kabisa, lakini akakengeuka, akajikuta anatabiri tofauti na vile ambavyo alitakiwa kutabiri. Kwa lazima uangalie, je, anachotabiri kinakubaliana na neno la Mungu. Kwa hiyo hiyo ni kipengele cha kwanza. Kipengele cha pili, chunguza wakati wote matokeo ya unabii. Kipengele cha pili, unapotaka kujua nabii huyu ni nabii wa kweli au nabii wa uongo, chunguza kipengele kama kweli unabii anaotoa unatimia sawasawa na alivyotabiri kwa 100%. Kwa kitabu cha Kumbukumbu ya Torati 18 mstari wa 22, Biblia inasema atakapotokea nabii kwa jina la Bwana akatabiri, lisifuate jambo hilo wala kutimia, hilo ndilo neno alilonena Bwana, asilonena Bwana, kwa kuwa na kwa kujikinai amelinena huyo nabii, usimuogope. Kwamba anapotabiri kwa mujibu wa hii Kumbukumbu ya Torati 18:22, kwamba anapotabiri na hicho kitu kisitokee, basi huyo ni nabii tu amejikinai yeye mwenyewe, amejitafutia tu nabii zake, na anasema wala usimuogope kama itatokea kama alivyosema. Na kwenye Yeremia 28 mstari wa 9, Yeremia 28 mstari wa 9 anasema nabii atabirie habari za amani, neno la unabii yule litakapotokea, ndipo nabii yule atakapojulikana kuwa Bwana amemtuma kweli kweli. Kwa hiyo lazima uangalie unabii na matokeo ya huo unabii. Na lazima uwe na nabii zote zina lengo la kutia moyo, kufariji, kujenga, kuonya na kuendeleza. Mwisho, chunguza wakati wote tabia na mwenendo wa nabii kama unakubaliana na neno la Mungu. Sasa hapa ndipo pana urahisi sana wa kujua nabii wa kweli au nabii wa uongo. Anaweza jificha kwenye unabii, kwa maana ya akasema kitu kikatokea. Anaweza kujificha kwenye kuhubiri neno la Mungu na le neno akalihubiri vizuri. Kwenye tabia, hapa ndipo rahisi sana kujua nabii wa kweli au nabii wa uongo. Kwa mfano, kuna maeneo matatu lazima uyaangalie kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume, Mathayo 7 mstari wa 15 ukisoma mpaka mstari wa 23, utaona Biblia inasema jihadharini na manabii wa uongo, watu wanaowajia wamevaa mavazi ya kondoo. Alafu pale chini anasema mtawatambua kwa matunda yao, mtawatambua kwa tabia zao. Wanabii wamevaa ni mavazi ya kondoo, lakini ndani ni mbwa mwitu. Anasema mtawatambua kwa matunda yao, maana yake kwa tabia yao. Sasa nataka nikwambie, lazima uangalie Je, nabii anaishi vipi na watu wa jinsia nyingine tofauti na ya kwake? Ni nabii, lakini je, kama yeye ni mwanaume anaishije na wale ambao ni wanawake wanaomzunguka? Kama yeye ni mwanamke anaishije na wale manabii, na wale watu wanaomzunguka ambao ni wanaume? Sababu kama ni nabii wa uongo, kila atakachokuwa anahubiri, kila kitu anacho kiko sawa, lakini kitabia anapokutana na mtu wa jinsia nyingine atakuwa mara zote anaenda kinyume. Sio mara zote, lakini mara nyingi atakuwa anaenda kinyume. Kwa utakuta ni mzinzi. Kuna nabii mmoja mkoa fulani sitautaja, wakati tunafanya deliverance na mchungaji rafiki yangu, yule mama akatuambia yule nabii aliwahi kumlazimisha kufanya naye tendo la ndoa, akamtolea mpaka inaonekana kwamba akamtolea kitisho. Kwa hiyo yule mama akazini naye, na alipozini naye baada ya hapo akawa anamtafuta yeye mwenyewe, yule mama anamtafuta yeye mwenyewe yule nabii. Na yule nabii alikuwa na lazima azini na watu watano ndio aende madhabahuni. Na ukiangalia unaona huduma yake ni kubwa. Kwa hiyo kwa sababu watu wengi wanapima kujua nabii wa kweli au wa uongo kwa matendo ya miujiza na wingi wa watu, lakini ngoja nikwambie, Biblia inakataa. Ndio maana mimi nakupa kibiblia namna unaweza kumpima nabii wa kweli. Pia anatumika na ana watu wengi, lakini pia ana nabii wa uongo anatumika na ana watu wengi. Kwa hiyo ukipima tu kwa sababu ya miujiza utapotea. Anasema wengine hata walio wateule wamepotea. Lakini unapofika kwenye tabia, je, ana tabia anapokutana na watu wa jinsia nyingine yuko namna gani? La pili, kwenye hicho kipengele cha kuchunguza tabia, chunguza tabia au nidhamu yake kwenye anapopata fedha. Akipata fedha anakuwa mtu wa namna gani? Akipata fedha anakuwa mtu wa namna gani? Sababu kama ana fedha alafu hizo fedha hazitumii kibiblia, maana kwamba hazitumii katika kujenga ufalme wa Mungu, lakini anajitumia tu kujijenga yeye. Lazima hapo uwe una maswali mengi. Lazima utaona hiyo kwenye Mika mlango wa 3 mstari wa 5, Mika mlango wa 3 mstari wa 5, na Timotheo wa pili mlango wa 3 mstari wa 1 mpaka wa 9, na Yuda mlango wa 1 mstari wa 11. Pale kwenye tabia utaona kwenye Yeremia 23 kwenye wale mahusiano ya kijinsia, utaona kwenye Yeremia 23 mstari wa 11 mpaka 14. Kwa hiyo hapo lazima ujue kuna watu ambao ni manabii, na of course swala nalojiuliza, sitaki kuzungumza au kuhukumu, lakini kwa mfano unaweza enda kwenye address, yani kwa maana pale anapofanya huduma yake anaingiza fedha nyingi, na hapa lazima niwe mwangalifu, lakini matumizi ya fedha hizo nyingi anazozitumia anazitumieje? Kwa hilo ni jambo sana la kuangalia ili uone namna gani, kwa sababu ndio kipengele. Nabii yoyote ambaye anatumia fedha vibaya, ujue tayari anabeba ile roho nyingine, sababu mtu aliyebeba roho ya kishetani anatumia pesa anayoipata kishetani shetani, kidunia dunia. Na Mungu atusaidie katika hilo. Lakini ya mwisho jiulize, je, nabii ana tabia gani katika eneo la unyenyekevu? Kwa sababu nabii wa uongo anakuwa na tabia ya kiburi na kujiona kwamba yeye ampi Mungu utukufu. Utukufu mwingi anauelekeza kwake. Kwa kama kuna mtu ambaye anatoa unabii alafu anataka yeye asifiwe, sio Mungu, lazima hapo ujiulize sana. Lazima hapo utaona kwenye waraka kwanza wa Yohana mlango wa 2 mstari wa 15 na Petro wa pili mlango wa 2 mstari wa 1 mpaka wa 19. Sasa nataka nihitimishe kwa kusema ya kwamba tumeona ya kwamba nabii, huduma ya kinabii ni lazima ipimwe, na kwamba manabii wanaitwa, sio wanajiita. Na tumeona pia kuna tofauti kati ya karama ya unabii na nabii, kwamba unaweza kuwa na karama zingine zinazoongea na watu lakini wewe sio nabii. Lakini pia tumeona namna ya kupima. Tumeona ya kwanza, lazima uangalie kama wanaenda katika neno la Mungu, sawa sawa na neno la Mungu. Na jambo la pili, kama je wakati wote wanaelekeza watu kumwabudu Mungu wa kweli. Na mwisho tumeona pia lazima uangalie tabia. Kwa hiyo kwenye kitabu cha Yohana 5:30 anasema, mimi siwezi kufanya neno mwenyewe, kama niishivyo ndivyo nihukumuvyo, Yesu alisema, na hukumu yangu ni ya haki, kwa sababu siyatafuti mapenzi yangu mimi, bali mapenzi yake aliyenipeleka. Kwa hiyo Mungu, Yesu alikuwa anasema mimi sitafuti mapenzi yangu. Nabii wa kweli hatafuti mapenzi yake, anatafuta mapenzi ya yule aliyempeleka. Kwenye Kutoka 13 mstari wa 17 mpaka 18, Biblia inasema ilikuwa hapo wana wa Israeli walipokuwa wanatoka Misri kwenda Kanaani, Mungu hakuwaongoza katika njia fupi. Mabibi na mabwana, kuna wakati ambapo unaweza jaribiwa, hasa wale watumishi kama wenzangu kama mimi. Usiwahi kujaribiwa. Pengine Mungu amekuita kabisa, mambo hayaendi vile unavyotegemea. Ulitamani labda kanisa likuwe kwa spidi ile ambayo unataka. Sasa usije ukajaribiwa ukaanza kutumia njia zingine, sababu roho ile ya shetani iko kazini, ina rahisi kujua kwamba wewe unatembea, umeanza kutembea kwa njia zingine. Kwa pale pale ukakuta umevuviwa kishetani, ukakuta unapata ushawishi wa kishetani. Na tumeona hivi watumishi waliokuwa wa kweli walianza vizuri, lakini baadaye wakajikuta wameenda kinyume cha mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo jivumilia. Biblia inasema tusichoke katika kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake. Jambo lingine nataka nitoe maangalizo. Tunapoanza kuchambua manabii wa kweli na manabii wa uongo, upasi kuwaogopa. Kama wewe umefunikwa na umeokoka, umeoshwa na damu ya Yesu, jitahidi kufungua macho yako ya kiroho wakati wote. Usiwaogope au usiwaambie watu kwamba waogope manabii nini, kwa sababu unapowaambia hivi ni kama mtu wa benki ambaye anasema kwamba anakufundisha namna ya hela feki kwa kuletea hela feki. Hiyo haiwezi kukusaidia, sababu hela feki kila mara zinatoka ni mpya, lakini lazima akufundishe hela original ni nini. Na ndio maana naamini unapofundisha kanisa kuhusu kumtambua nabii wa kweli na uongo, inamsaidia kujua feki atakapokuja atakuwaje. Na mwisho lazima ujue kama Efeso 4:11 inavyosema, manabii wametajwa na mitume wametajwa kwa mlango huo huo umetajwa pia wachungaji, wainjilisti na walimu na mitume wametajwa kwenye andiko hilo hilo Efeso 4:11. Kwa hiyo tusikatae kwamba hakuna manabii wa kweli katika nyakati tulizonazo. Wapo kabisa manabii kabisa wa kweli. Kwa hiyo wewe kazi kwako ni kuchunguza yule wa kweli ni yupi na yule wa uongo ni yupi. Mungu akubariki. Kumbuka kwamba unaweza kupata kitabu cha manabii wa kweli, manabii wa uongo tulichoandika na mke wangu katika vile vitabu 22 ambavyo tunavyo, na ukikipata kitabu utakutana na somo hili ambalo nimetoka kufundisha. Kumbuka wakati mwingine tutakutana. Mimi si mwingine bali ni mchungaji Jesse Jonathan wa makanisa ya CRC kutoka CRC Dar es Salaam.